Kuna suala nimeulizwa kuhusu swala ya Idi. Swala ya Idi, nataka nimpe kwa in short hii swala ya Idi nielezee kwamba kuna watu wengi hawajui namna ya swala ya Idi. Swala ya Idi ni sunna, na ni sunna kuswaliwa jamaa, na ni sunna katika Idi hizi mbili, kuna Idul Fitri na Idul Adha. Na Idul Fitri hushindwa na Idul Adha. Idul Adha kwa sababu swala yake imekuja imetajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje. Lakini zile takbira zaidi ya mfungo kwanza zina thawabu zaidi kuliko takbira zaidi ya mfungo tatu. Swala idi ya mfungo kwanza yashindwa na swala ya Idi. Sikizeni vizuri hapa. Swala ya Idi ya mfungo kwanza, yani thawabu ya swala ya Idi ya mfungo kwanza yashindwa na thawabu ya Idi ya mfungo tatu, kwa sababu swala ya Idi ya mfungo tatu imetajwa ndani ya Qur'ani. Swala ya Idi ya mfungo kwanza haikutajwa. Takbira zile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar za mfungo kwanza zina thawabu zaidi kuliko za mfungo tatu, kwa sababu hizi zimetajwa walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum, mukamilishe idadi yani ya mwezi au mukamilishe Ramadhani, kisha walitukabbirullaha ala ma hadakum. Ona takbira zaidi ya mfungo wa kwanza zimetajwa ndani ya Qur'ani. Sasa swala ya Idi ni rakaa mbili, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali mwanzo wa jambo alikiswali msikitini, kisha baada ya kuona kila mtu apenda kuja kuswali na nani? Na Mtume, ikabidi sehemu haitoshi, akatoka akaswali kawandani. Lakini hakuna hadithi hata moja Mtume alisema musiswali msikitini, swalini kawandani. Tusilazimishane kupelekana makawandani tukasema sunna nkuswali kawandani. Alikwambia sunna nkuswali kawandani ni nani? Jamanini, usihukumu tu kwamba Mtume aliswali kawandani kwamba ndio Mtume ametaka sunna iswaliwe wapi. Mtume aliswali kawandani, si kwamba swala ya Idi yatakiwa iswali kawandani, kwa kuwa msikiti hautoshi. Na wewe ikiwa msikiti wako hautoshi, kaswali kawandani. Lakini yetu inaotosha tuate tuswali, msitupeleke na mivua hii ni tena kosa, nataka swali pweke. Jamanini, tufahamu matukio. Wewe uswalishao Shibu, jirani yako henda akaswali wapi? Hapa kuna msikiti umefunguliwa ngulai, msikiti ndani hapa muisi ataina. Haya, tunene Masjidi Nur, na ni jirani yangu hapa Shibu. Hiyo nitaka niweke watu kandani, si angenifuata huyu wa hapa jirani swala kawaida kaya hapa. Hai, watu wakati wa Mtume wote walioko Mtwapa, walioko Likoni, walioko wapi wote, Idi leo twendeni tukaswali na nani? Mtume swalla sallam. Ha, msikiti wote utatosha? Mpaka Mtume akaona mimi nikiswali msikitini, msikiti baada ya misikiti kuna majumba, wengine hawatopata. Mtu ametoka huko Mtwapa kwa miguu, Changamwe kwa miguu, kuya kuswali na Mtume, kisha akia hakuna nafasi. Na Mtume hakumtunga ule aliotoka huko. Ule bwana faida ya kuja ni nini? Na watu walikiketi mbali bwana, na hakuna saa robo sio kule matri, hakuna tukutuku, hakuna bodaboda, huyo kwa miguu, pengine ametoka saa 8 ya usiku huko, uyao awahi alfajiri apate na kuswali na nini. Ni kweli, lakini leo alhamdulillah. Sasa si haima, Na dalili kuwa pia nikwambie kwamba mpaka hiyo swala ho musalla alikuwa kuswali Idi uko wa Madina, Maka, Madina msikiti wa Mtume uswaliwa Idi. Mbona hawafungi ule msikiti wakanena Mtume? Manake ho musalla ulioko sasa ni mdogo kushinda msikiti wa Mtume. Umenifahamu ha? Kwa hiyo ikiwa kwako kwaswaliwa msikitini, sende kawandani, ingia msikitini ukaswali. Msikitini kwanza utapata na itikafu, atononoka pale utapata na itikafu yani kawanda hilo hilo ndo watu kata ziuno. Siku nyingine likawa tahara, siku nyingine likawa najisi. Ingia msikitini nga siku zote ni tahara. Kwa hiyo kuswali msikitini ni bora kuliko kwenda kuswali kawandani, ila ikiwa hautoshi basi kaswalini makawandani. Ya kwanza. Pili, ni sunna katika kwenda kuswali Idi watu wende kwa kutembea. Wende kwa kutembea. Na ni sunna wakati wa kwenda tutumie ndia ndefu, lakini iwe ndio ndia ya kwenda, kurudi iwe fupi. Sio wewe mathalan tunene wewe hapa utakwenda bondeni kuswali, sio uende mpaka Fort Jesus uzunguke. Yaani kuna ndia mbili za kwenda msikiti wa Bondeni. Hii zote zaenda msikiti wa Bondeni. Ukifuata utaambiwa enda msikiti wa Bondeni. Hii ni ndefu, hii ni fupi. Tumia ndefu katika kwenda. Na ni sunna katika Eidul Fitri kuchelewesha kuswali ile Idi. Yaani mwanzo tule kisha ndo tukafanya nini? Tukaswali. Ama Eidul Adha iwe itaswaliwa mapema zaidi kuliko Eidul Fitri. Swala ya Idi ni sunna raka mbili na huswaliwa imamu baada ya kupiga takbira ya kwanza. Ni sunna ailete takbira ngapi? 7 katika raka ya kwanza. Naam. Raka ya pili 5. Yaani imamu akifunga swala mwanzo kuna ile takbira ya kufunga swala kama kawaida, usihesabu Allahu akbar. Na wewe utakuwa waswali kwa nia ni swala ya Idi. Na swali, yani pale ukisema Allahu akbar maana yake mimi naswali sunna ya Idi, Eidul Fitri au Eidul Adha. Kama huyu ni Idi ya mfungo kwanza au Idi mfungo tatu. Allahu akbar hii haimo. Utaleta dua liftitah, manake wengine hawasomi. Ni sunna utaleta Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Au subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ulete mpaka mwisho wake. Kisha sasa ndo wazianza hizi takbira ngapi? Nimekwambia kwenye raka ya kwanza 7. Allahu akbar. Katika kitu ambacho kimezoeleka na si sunna, maamuma wote nao sema Allahu akbar. Hakuna sunna hii ya kutoa sauti. Lakini kwenye swala ya maiti na swala ya Idi utasikia watu wote hutoa sauti, misikiti yote, madhehebu yote wamezoea. Lakini hakuna katika fikihi masala yatakawekwa siri, imamu tu Allahu akbar, watu Allah tena mtaba vile vile imamu kama imamu Allahu akbar na Allahu akbar vile vile. Ukipata imamu Allahu akbar na watu Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, watu Allahu akbar. Si sunna kutoa sauti, si sunna. Ni sunna na nyinyi mpige takbira. Wainua mikono, watainua Allahu akbar, wasoinua pale pale Allahu akbar bila kutoa sauti. Je, baina takbira na takbira kuna kitu wasema? Ni uzuri kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, sio subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Maliza na illa Allah akbar, kisha ulete Allahu akbar ya takbira. Umefahamu? Ile utaileta yako subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar, kisha Allahu akbar.
Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wahesabu mpaka zifike saba. Raka pili ngapi? Tano. Sasa imamu raka kwanza ameleta tano, je, raka pili ataleta saba? Ha. Tuko akileta raka kwanza tano na raka pili pia ataleta zile mbili, zimekula kwenu. Haya, wewe maamuma umekuja imamu Allahu akbar, wewe ukia huyu si ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi fuata vile atakapomaliza yeye. Sio imamu amemaliza, wewe ukezeni Allahu akbar, Allah, zako ni zile zile ulopata mbili, toshekana hizo hizo mbili. Alikwambia uchelewe, ingawa si sana watu kuchelewa swala Idi. Mashallah, ndo swala watu ya mapema tena na khushu. Manake natamani ingekuwa swala Idi ndo faradhi ya nguvu kushinda swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa wameambiwa wae mapema, hawai. Lakini swala Idi hawakuambiwa wae mapema, kila mmoja mapema enda msikitini nini, ana kikando kizuri taka. Ni nini tu hiyo? Ehe, na hapa pia nipagusie. Siku ya Idi haikuambiwa sunna kuvaa nyeupe. Sihimize kanzu nyeupe shime. Siku ya Idi sunna kuvaa kidudu cha ghali. Wenye green wavae green. Wenye wewe angalia kile ghali na upenda wewe kala yako. Kuna watu wapenda purple, kuna watu wapenda pink, nkulo ile kopi, rangi la kopi lile. Sisi nkulo ile rangi ya kopi ndio hiyo purple. Kuna watu wapenda, kuna lile rangi lingine lile hizi lite kundu ite rangi gani, kiliona kule lina reflect. Kuna wengine yellow. Basi siku hiyo mix msikitini, kwa rembo iko msikitini. Kila mmoja kile unacho ni ghali, zile zihi uzionao. Lakini tafadhali ni msituilie na mafulana Manchester na Arsenal. Ah, jamanini, imekuwa kila mahali utafikiri ni klabu ya mipira. Wallahi mimi sipendi kunena kweli, msikitini mtu awe na jazi, haipendezi. Haipendezi. Sikukwambia ukivaa jazi usiingie msikitini, ingia nayo. Hata ukiwa umepiga full, ingia nayo. Fulana, trouser na soksi na shali lake lile, ingia nayo. Lakini angalia nguo mzuri. Sasa siku ya Idi uzuri ni kuvaa kiliokuwa ghali, na uzuri utie manukato, na uwe umeoga, na uingia wakati wa kuoga kuanzia baada ya alfajiri. Kiingia alfajiri weza kuoga. Sasa imamu ni uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Idi alikisoma Qaf na Waturi, na hizi sura zote utaja kiyama. Utaona hata siku ya Idi watu watakaokumbushwa kiyama, sio watu wa Idi. Siku ya Idi watu wahimizwe kula tu, haa. Tena siku ya Idi haswa kwetu huku Idi huku kwetu watu ni kwenda ni hayo, wakimaliza watoke waende majumbani, wapeane mikono, wasalimiane, wengine wahagiane, waume kwa wake ambao si maharimu zao, wanawake wawatie mafuta waume si maharimu zao. Haya yote makosa yatakatanabahishwa. Kwa hiyo swala ya Idi ni swala sunna, ni sunna iswaliwe jamaa. Wanawake ni uzuri waswali kule kule majumbani, manake urongo hela mwanamke akaenda kuswali tahajudi ya usiku huipamba, atakwenda kuswali Idi bila kuipamba? Wanawake wenda kuswali tahajudi ukipita nao nukaudi, nyi mwenda harusini, mwenda msikitini. He jamanini, wanawake lapunguzeni. He, wataka kuifukiza utie manukato kila aina, funga na kikuba kila mahala, lakini swali nyumbani. Si wewe wapenda kuswali kwa Mungu, ukenda kwa Mungu wanukia, agizia zikuba, kimoa funga huku, kimoa funga huku, kimoa guu hili, kimoa guu hili, lakini swali nyumbani. Ukitoka hatutaki harufu jamanini, musie misikitini. Yatakiwa wapigwe marufuku mwanamke yoyote mwenye manukato asije msikitini, na akija dhambi ataibeba yeye, sio wanaume kuswali. Sikia, sikia udi ono alharameni hiyo. He. Kwa hiyo siku ya Idi ni sunna kuitia manukato wanaume, Munukie haya wanawake wai. Maanake siku ya Idi watu chembecho lenye kunena unukia kama jini ya. Kwa hiyo ni sunna. Tena tutoke na watoto pia, tutoke nao twende na wao tukaswali. Ni sunna twende kwa njia ambayo kwamba ni ndefu, turudi kwa njia fupi. Ni sunna kukundua watu siku ile Eid. Ikiwa ni Eidul Fitri kuna zaka za fitri tutakuja kuzielezea inshallah siku yake. Ikiwa ni Eidul Adha ni sunna kutinda kwa atakayekuweza kutinda, atinde hayawani baada ya kuswali. Kwa hiyo swala yenyewe ni raka mbili. Takbira ya kwanza, raka ya kwanza takbira ni saba, raka ya pili takbira ni ngapi? Tano. Na hizi kisha ni khutba mbili. Khutba ya kwanza ataleta takbira tisa, kwa sababu kwenye swala kuna takbiratul ihrami, kisha na zile saba zimekuwa ngapi? Na ya kurukuu zimekuwa ngapi? Tisa. Ndio zile ulizotoa kwenye khutba ya kwanza. Ya pili ni saba ambazo huku utaleta tano pamoja na ya kuinuka na ya kurukuu zimekuwa ngapi? Tano na mbili, ndo zile saba ziletoa kwenye mimbari. Allahu akbar.